Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara wa mzunguko wa 8 ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa 8 ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1 mbele ya mnyama Simba, ambapo Simba ameweza kupoteza mechi yake ya kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki ambaye umeweza kuutazama mchezo huu, hebu nenda eneo la comment uka comment kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye unamchagua kuwa man of the match katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Na kama umeyapenda matokeo ya mnyama Simba kupoteza mbele ya Yanga, hebu bonyeza like katika video yetu. Fahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika dakika ya 3 kupitia kwa Kennedy Musonda akipokea cross safi iliyopigwa na Yao Otoula akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza. Lakini kabla ya kwenda mapumziko katika dakika ya 9 kutokana na kona ambayo imeweza kuchongwa na mwamba Saido Ntibazonkiza, basi Kibu Denis mkandaji huyu akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Katika kipindi hicho cha kwanza, klabu ya soka ya Simba na Yanga walikuwa wakicheza kwa tahadhari mpaka kufikia half time, basi timu hizi zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya goli 1-1. Lakini katika kipindi cha pili mambo yakaenda mrama kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu katika dakika 63 Max Nzengeli Mpia aliweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba mara baada ya kutengenezewa nafasi na Stephane Aziz Ki. Lakini dakika 73 Stephane Aziz Ki akipokea pasi safi iliyopigwa na Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu. Lakini dakika 77 Max Nzengeli Mpia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 4 kutokana na nafasi ambayo imeweza kutengenezwa na Clement Mzize. Lakini kabla ya mpira kumalizika dakika ya 85 Enock Inonga Baka Varane aliweza kumchezea rafu Max Nzengeli Mpia, na rafu hiyo mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa PENALTI. Hakika PENALTI hiyo ikaweza kupigwa na Profesa Pacome Zouzoua na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la 5. Na mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kumalizika kwa Yanga Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 5-1, basi katika mchezo huu kuna baadhi ya matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo tunashuhudia katika dakika ya 29 mchezaji Shomari Kapombe aliweza kuchezewa rafu na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas, lakini mwamuzi wakati akaweza kuamuru kuwa advantage. Lakini mara baada ya Saido Ntibazonkiza kumpa Kibu Denis pasi, basi tunashuhudia refari akaweza kupuliza kipyenga kuashiria kwamba huku kuna mchezaji kaumia. Kwa nini atoe advantage? Na Simba walikuwa katika eneo zuri, huenda kama mwamuzi wakati angeacha basi kwa upande mwingine Simba wangeweza kunufaika na lile shambulizi ambalo walikuwa wakilitengeneza. Lakini ukiachana na tukio hilo tata ambalo limetokea, basi katika dakika 53 Djigui Diarra aliweza kumchezea rafu mbaya Kibu Denis, na Kibu Denis rafu hiyo ikaweza kumuondoa nje ya mchezo na nafasi yake akaingia Luis Jose Miquissone. Mwamuzi wakati hakuweza kuamuru tukio lile kwa sababu ukiangalia Diarra, yes of course aliucheza mpira, lakini mara baada ya kucheza ule mpira alikwenda kumchezea rafu mbaya Kibu Denis. Kwa hiyo mwamuzi wakati angempa Djigui Diarra njano kwa sababu ya kucheza ovyo mbele Ya Kibu Dennis, kwa sababu rafu hiyo iliweza kumfanya Kibu Dennis kutolewa nje ya mchezo. Lakini tukio jingine tata ambalo limeweza kutokea ni tukio la Mwamba Lusaka kumchezea rafu mbaya Dickson Job. Yes, of course, ilistahili kuwa kadi ya njano katika dakika 56 ambapo Chama aliweza kunyanyua daruga kisha Dickson Job akaweza kuweka uso wake. Kwa hiyo mwamuzi wakati aliweza kuhukumu tukio lile kwamba ni faulo na kumpa njano Chama. Yes, of course, aliweza kuchezesha vizuri tukio hilo. Lakini katika dakika 85 Henock Inonga Baka Varane alimchezea rafu Max Nzengeli Mpia na mwamuzi wakati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati. Ndiyo, ni penati halali kwa sababu Henock Inonga Baka Varane alimpiga tackle ring mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo mwamuzi wakati ukiangalia jinsi alivyochezesha, kuna baadhi ya matukio ambayo amehukumu kwa usahihi, lakini katika 100% mwamuzi ameweza kujitahidi kuchezesha mchezo huu kwa kuzitafsiri zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo kama mdau, hiyo ndio baadhi ya matukio tata ambayo ameweza kujitokeza katika mechi ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Young Africans. Nenda eneo la comment kwa upande wako katika mchezo huu katika 100% mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga, wewe unampa asilimia ngapi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.